Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, na kukaribisha katika kipindi cha Ustawi wa Jamii, kipindi ambacho kinaangalia mambo mbalimbali ambayo yanaleta ustawi katika jamii zetu. Ambapo katika kipindi hiki siku ya leo tutazungumzia masuala mazima ya ndoa. Tutaangalia umuhimu wake, kwa nini talaka nyingi na mambo mengine mengi ambayo yatakuwa yanahusiana na masuala ya ndoa. Katika kipindi hiki mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi, na kwa upande wa mzungumzaji mkuu mtoa mada ni Sheikh Abdulrazak Amiri, ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala ya kijamii, lakini pia vile vile ni mwalimu hasa katika chuo cha ABC kilichopo hapa jijini Arusha. Ni mwalimu wa chuo cha dini ya Kiislamu yeye ambaye ana taaluma zote mbili alhamdulillah. Kwa hivyo anaweza akatupa mengi yanahusiana na masuala ya ndoa katika upande wa dini, lakini pia vile vile katika masuala mazima ya kijamii, ni nini hasa kinahusiana na masuala mazima ya ndoa. Sheikh Abdulrazak, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam Sheikh.
Naam.
Kama nilivyokwisha kumtangulizia msikilizaji na mtazamaji kuhusiana na mada yetu ya leo ambapo tutazungumzia masuala mazima ya ndoa. Hii ndoa kwanza ni nini? Mtu akisikia ndoa penginepo mwingine asijue maana yake.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwanza nashukuru kwa kuibua swali kama hili ambalo ni moja katika maswali ya msingi sana katika ulimwengu tunaoishi sasa hivi, na hasa kwa sababu ya nafasi ya ndoa katika kuijenga jamii. Ndoa ni mafungamano baina ya watu wawili. Ndoa ni mkataba. Ndoa ni makubaliano baina ya watu wawili kwa mujibu wa sheria ambazo zimewekwa, imma na dini au serikali na mfano wake. Tunapozungumza ndoa kwa ujumla, kwa sababu kuna ndoa ambazo zinasimamiwa na serikali, zamani tukiziita ndoa za bomani. Kwa hiyo ni mkataba baina ya watu wawili juu ya kuishi pamoja, kuzaa, kulea na mfano wake. Lakini hata katika Uislamu ndoa ni mkataba pia, ni makubaliano, ni ahadi za kuweza kuishi pamoja na ruhusa, kibali cha Mungu cha kuweza kuishi maisha ambayo yana maingiliano ya kindoa.
Ndio.
Yaani kwa maana kitendo cha kijinsia kuwa ni halali kupitia njia hiyo na ruksa ya kuweza kuijenga familia. Kwa hivyo unaweza ukatoa taarifu ya aina mbalimbali, lakini lazima makubaliano haya yawe ya pande mbili, ya mwenye kuoa na mwenye kuolewa, na yana sheria na taratibu zake kwa mujibu wa jamii mbalimbali.
Naam, Sheikh, kabla tujaenda mbali, umezungumzia kuna ndoa mpaka za bomani.
Naam.
Kulingana na dini ya Kiislamu inazitambua vipi ndoa hizi?
Kwa hakika Uislamu hautambui ila ile ndoa ambayo itafungwa kwa mujibu wa sheria zake. Na hili ni swala la kawaida tu.
Ndio.
Ukristo hautambui ndoa ila ile itakayofungwa kwa taratibu ya sheria zake. Nchi haitambui ndoa ila zile ndoa zilizoainishwa katika nchi ile kwamba ni ndoa halali. Kwa hivyo tunakubaliana kwamba kanuni na sheria katika utekelezaji wa suala zima la ndoa liko pale pale. Hata mila na desturi zetu ilikuwa kuna nidhamu fulani ya kuhakikisha kwamba ndoa inafanyika na inakubalika katika jamii husika.
Naam.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, hicho ni kionjo tu. Sheikh leo akizungumzia maana ya ndoa, lakini pia akitaja namna mbalimbali za ndoa, na pia amezungumzia kwamba ndoa ili iwe ndoa ni ile jamii ambayo kwamba ilivyojitengenezea ndoa iko vipi. Hiyo ndiyo maana halisi ya ndoa. Lakini pia vile vile kulingana na kipindi chetu hiki, nitapenda kujua wewe ujue mambo mengi ambayo yanahusiana na ndoa. Sheikh, labda kuna umuhimu gani katika swala zima la ndoa?
Naam.
Ndoa ina umuhimu gani katika jamii?
Kwanza tukubaliane kwamba jamii za kibinadamu zote mbali na Uislamu zimeishi katika mazingira ya kuthamini ndoa, na kwamba jamii zote zilikuwa na taratibu zao za ndoa. Kwa lugha nyingine, ziliona umuhimu wa ndoa. Sasa kwa mantiki hiyo tunaweza tukasema kwamba ni moja katika maumbile ya binadamu, ni moja katika vitu vinamtofautisha binadamu na viumbe vingine, kwa maana ya kwamba mila na desturi zetu zilikuwa zinawakutanisha watu wawili na kuwapa kibali na ruhusa za kuishi pamoja. Sasa umuhimu wake uko hapo kwamba ni sehemu katika maisha ya binadamu na ni sehemu katika viashiria vya utu.
na ubinadamu, kule kuwepo kwa ndoa, badala ya kuwepo na mtu kuwa anaruka huku na kule na nini na kubadilisha wanaume au kubadilisha wanawake. Lakini kuna umuhimu gani? Umuhimu ni mkubwa sana, kwa sababu huwezi ukaijenga jamii bila kupitia ndoa. Ndoa ndio tofali la msingi la kuijenga jamii, na inapokosekana ndoa, maana yake tutarajie kwamba hakuna kitu kinachoitwa malezi. Yanapokosekana malezi, maana yake jamii haitostawi. Kwa hivyo mwalimu wa kwanza ni wazazi wanaomwandaa mwanajamii mzuri anayeweza kuwa na maadili na nidhamu. Sasa ile ndoa sio tu inapokosekana, pia inapokosa nidhamu tu, jamii haisalimiki. Kwa hivyo umuhimu ni wa aina nyingi, lakini wa msingi ni huu kwamba hii ndiyo taasisi ya awali ya kuhakikisha kuwepo kwa jamii, jamii iliyostawi. Kama hakuna ndoa, maanake hakuna responsibilities, hakuna ubebaji majukumu. Baba habebi jukumu, mama habebi jukumu, mtoto hana uwajibikaji. Kwa hivyo anaweza kuwa kama mnyama tu, kwa sababu hajatengenezwa na kuandaliwa ili aweze kucope na jamii. Sasa hii ni sababu ya msingi sana, lakini kuna sababu nyingine ndogo ndogo nyingi.
Na mpenzi mtazamaji, kama Sheikh alivyoweza kuelezea sababu umuhimu wa ndoa katika jamii, lakini pia vile vile ameelezea kwa undani zaidi kwamba ni nini, ipi sababu hususan ya ndoa. Tunazungumzia kipindi cha ustawi wa jamii, na Sheikh amezungumzia kwamba jamii inaanzia katika familia, na bila shaka taasisi ndogo katika jamii ni familia. Kwa hivyo familia ndio jambo ambalo kwamba ndio sehemu ya mwanzo inamtengeneza mwanadamu ambaye mwisho wa siku mwanadamu huyo wakiwa wengi ndio inakuwa jamii. Kwa hivyo bila shaka hii ni sehemu muhimu sana ambayo kwamba inatakiwa itolewe macho na iangaliwe kwa makini, kwa sababu ndio inamtengeneza binadamu bila shaka. Naam Sheikh, mtu sasa ameshakuwa anahitaji kuoa, ni wakati gani mwafaka? Tukilinganisha kwamba tamaduni zetu na mila zetu, penginepo watu wakawa kulingana na tamaduni, labda wale wanaoana wakiwa na miaka mingapi au wanaoana wakiwa na miaka mingapi, lakini tunde in general, kwa kawaida kidunia, mtu umri gani mwafaka wa kuoa au kuolea?
Madhali unauliza kidunia, dunia ina yake inasema, lakini na Uislamu una yake unasema.
Naam.
Dunia inazungumza kuhusu ndoa za utotoni,
Ndio.
inazungumza kuhusu kuchelewa kuzaa kwa mwanamke miaka 40 kwenda mbele, kuna athari katika maumbile yake. Inakuwa misuli yake imeshakomaa sana, na mara nyingi anazaa kwa shida, pengine upasuaji. Kwa hivyo dunia ina macho yake, wanasayansi wana macho yao katika kuona hilo. Lakini si kila kinachosemwa na walimwengu katika masala ya muda muafaka wa kufanya ndoa kinakubalika na Uislamu. Uislamu ni dini ya maumbile. Uislamu unaamini kwamba anapopevuka kijana wa kiume au wa kike, ule ni muda muafaka wa kuingia katika ndoa. Leo utazungumza kwamba lakini vipi kuhusu elimu?
Ndio.
Kwamba kijana amepevuka wa kike au wa kiume ukamuingiza katika ndoa na kusoma vipi? Hapa ni kutokuelewa hasa swala la msingi. Manake badala ya kujadili ndoa, jadili elimu. Kwamba kwa nini ile elimu iwe kikwazo?
Sawa sawa kabisa.
Kwa sababu Uislamu unasema kwamba elimu ni kwa mtu yoyote yule. Na ndio maana hata wakati wa rais wa kwanza wa Tanzania kulikuwa kuna mahimizo makubwa sana ya elimu ya watu wazima. Na hata mpaka sasa hivi taasisi ipo ya elimu ya watu wazima, ambapo mtu anaweza kusoma mpaka akapata degree zake.
Ndio.
Hata ukiwa na miaka 70 ukitaka kuendelea kusoma utasoma tu.
Sawa sawa.
Sasa tunataka kuzungumza kwamba watoto wetu ambao wamepevuka tayari, kama ni binti kishavunja ungo, maanake kuashiria kwamba mayai yamepevuka, yako tayari kupokea mbegu za kiume. Haya maumbile yanakuambia ni tayari huyu, lakini si kwamba ni lazima. Kama anaweza kuvumilia, ruhusa ipo. Hawezi kuvumilia, anaendelea kudokoa chakula kabla hakijawekwa mezani, basi mpakulie.
Ale.
Mpakulie ale mapema, kwa sababu hata usipompakulia atakila kule jikoni.
Sawa sawa.
Hivi ndivyo Uislamu unavyosema. Kwa hivyo ndoa, utakuta kuna wakati ndoa ni wajibu, kuna wakati ni sunna, kuna wakati ni makuruhi, kuna wakati ni haramu, kutokana na mazingira.
Naam.
Sasa wakati gani inakuwa wajibu? Pale ambapo hakuna uvumilivu, hauwezekani. Kwa hivyo huyu tunayemnyima kuingia katika ndoa atazini, na kweli anazini, anavifanya vile vituko. Kikubwa anachokifanya ni kuzuia tu uwezekano wa kupata mimba, kwa sababu una repercussion mbaya, una athari mbaya.
Basi.
Kwa hivyo Uislamu unatizama hilo. Sasa ukizungumza muda muafaka, Mtume amehimiza sana ndoa za mapema.
Ndio.
Ndoa za mapema kwa kijana, anaweza kupata utulivu wa nafsi, anaweza kuperform vizuri masomo yake. Kijana hata kama ni mwerevu kiasi gani, lakini akishaingia katika mapenzi anaporomoka, hawezi kufocus katika masomo.
Sawa.
Lakini ukimpa anachotaka, ukimsindikiza anapotaka kwenda, basi yule ataweza kufocus, atasoma. Sasa hatutaki kusema kwamba nchi zetu zibadilishe sheria, lakini tunataka kusema Uislamu na uoni gani, kwa sababu katika baadhi ya nchi za Waislamu hili lipo.
Juu ya swala zima la muda mwafaka.
Ndoa inafungwa na watu wanaendelea kusoma, na mtu anaweza asipate ujauzito na akaendelea kusoma. Na wala hatutaki kupinga kauli za watu wa waheshimiwa wetu na mkuu wa nchi katika suala kama hili, lakini tunazungumza perspective ya Kiislamu. Sasa leo hii tuna mabinti wanachelewa kuolewa kwa sababu tuna khiari baina ya ndoa na elimu. Tunaona kwamba bora tutafute namna avumilie ili apate elimu, kwa sababu elimu nayo ina umuhimu sana katika maisha yake.
Sawa sawa.
Akishaingia katika elimu ya juu, diploma kwenda mbele, anaweza akaendelea na masomo na yuko ndani ya ndoa.
Tena
Lakini kama unauliza Uislamu unasema nini? Uislamu unahimiza ili kuzuia maovu, watu wasichelewe.
ndoa ifanyike mapema.
Na naomba tu nichukue muda wako kidogo niongeze jambo hapa muhimu. Kuna aya moja ya Qur'an inasema hivi: wadhrib lahum mathala alhayati dunya kamain anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardh fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah. Aya hii ni nzuri sana katika Surat Al-Kahfi aya ya 45, na Mwenyezi Mungu mwishowe anasema wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Maana ya aya hii ni kwamba wapigie mfano wa maisha ya duniani, yani wape summary, mukhtasari wa haya maisha ya duniani yakoje. Wadhrib lahum mathala alhayati dunya, mfano wa maisha ya duniani, kamain, ni sawasawa na maji, anzalnahu minas samai, tulioyashusha kutoka mawinguni, kisha yale maji fakhtalata bihi nabatul ardh, yakakusanyika na mimea ardhini. Maana yake ni nini? Ni kwamba ile mimea ikastawi.
Ndio.
Lakini fa asbaha, fa hii inamaanisha kwa kipindi kifupi baadaye, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, ile mimea ikawa ni mabua yanapeperushwa na upepo. Mfano mkubwa sana huu.
Ndio.
Maisha ya duniani yote yako hivyo. Binti na kijana anapopevuka ni nyanya iliyoiva, ukichelewesha tu inaoza. Haya ndiyo maisha ya duniani. Na tuna mifano mingi ya mabinti ambao wamekuwa wanachagua sana waume. Kila anayekuja anaambia mimi nitaolewa na wewe, mimi unanionaje, mimi nafaa kuolewa na mtu kama wewe? Yani anajiona kwamba kwa sababu amesifiwa ni mzuri. Unajua, kufahamu kwamba wewe ni mzuri haitoshi kujitizama katika kioo. Kila anayejitizama anajiona mzuri tu. Ile kuambiwa na watu ndio kunachangia zaidi kuamini kwamba kweli. Kwa hivyo watu ndio kioo kikubwa kuliko kioo chenyewe.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa ameambiwa ni mzuri, kila anayemuona anaona sio saizi yake, sio kefu yake. Lakini kwa muda mfupi tu anavuka 30, anakwenda na nini, fa asbaha hashiman, anakuwa ni bua. Kwa muda mfupi alistawi, mara moja ni bua linapeperushwa na upepo. Na Mungu anasema wakana Allahu ala kulli shay'in muqtadira, Mungu amekadiria kila kitu. Ukiepuka yale makadirio ya Mungu utajuta tu. Sasa huyu akishafikia mahala hatembelewi hata na mdudu, hana wa kumwambia anampenda, hana ambaye anakuja kuposa, Ndio wakati inapofikia kwamba anayekuja ndio huyo huyo, wakati ule kuchagua tena. Na hivi visa ni vingi sana. Kwa hivyo wewe fursa yako ikifika itumie, usiicheleweshe, kwa sababu kila siku wanapevuka warembo wengi ambao wewe mara moja unachoka, na ukichoka tena ndio hiyo fa asbaha hashiman.
Sawa sawa. Kima na
Kwa hivyo Uislamu unataka tutumie fursa, tutumie wakati. Kijana mapema, kijana utamuepusha na makundi. Ukishamwozesha kijana mapema, marafiki zake pia wanabadilika. Hawezi kukaa na marafiki ambao hawajaoa wanazungumzia mabinti na geto na nini. Tayari akili inakuwa. Akishaanza kudaiwa mahitajio nyumbani, akili inakuwa, anaanza kufikiria kwamba vipi anaweza kuwajibika.
sawa sawa kabisa.
Kwa hivyo anawajibika mapema.
Sawa sawa.
Na ni vizuri kijana wa kiume na wa kike asimjue mwanamke au asimjue mwanaume wa kwanza ila mume au mke wake. Hii itamzuia kufikiria kutoka nje. La kijana ambaye ana makoloni mengi kabla hajaoa, huyu akiingia atatulia kidogo tu, atarudi kwenye makoloni yake.
Ndio. Hata yasahau moja kwa moja.
Atarudi kwenye makoloni yake. Sasa Uislamu ndivyo unavyotutaka namna hiyo. Naam.
Na mpenzi mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia Sheikh alivyosema kwamba wakati mahususi wa ndoa ni ule wakati ambao kwamba mtu tu akishakuwa amebaleghe, ima mwanamume au mwanamke, ima swala zima la vigezo ambavyo vimewekwa, penginepo sio swala zima la elimu na nini, hayo ni masuala tu ambayo yapo, lakini kikubwa muda mwafaka ambao binadamu anatakiwa kupata ndoa wa kike au wa kiume ni muda ambao kwamba anakuwa ameshabaleghe. Sheikh, umezungumzia kuna ndoa nyingine za makuruhu. Bila shaka hili neno makuruhu si neno zuri sana, kwamba ni jambo zuri yani.
Makuruhu ni lugha ya kisheria ambayo ina maana jambo ambalo makarihahu sharu, kwamba ni jambo ambalo kisheria linachukiza.
Ndio. Naam. Ndio.
Sasa halipendekezwi kutendwa.
Ndio. Haya, hii ndoa nayo ambayo haipendekezwi, hii ndoa ipi?
Taban kuna haja ya kutizama vitabu vya kisheria zaidi, kutizama vitu kama hivi, lakini sasa hivi kuna wataalamu na maulamaa wanatizama masala ya ndoa ambazo zinaweza kusababisha maradhi kwa sababu ya ukaribu wa kinasabu, yani watu wako karibu sana kinasabu, na lakini sheria inawaruhusu kuoana, lakini wakati huo huo utaalamu unathibitisha kwamba ni rahisi kurithishana maradhi, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikaingia kama hivyo kwamba sheria haijakataza na ukifanya si dhambi, lakini kuna karaha fulani, na ndio utaona kama maradhi ya kurithiana kama yamo ndani ya familia, kuna urahisi sana yale maradhi kuendelea katika kizazi chenu kile.
Ndio.
Na mengine mengi unaweza ukayatafuta katika sheria ukaona mahala ambapo kisheria inachukizwa mtu kuoa hapa.
Mpenzi mtazamaji, kipindi hiki ni kipindi cha Ustawi wa Jamii. Tunazungumzia masuala mazima ya ndoa, ambapo mtangazaji wako ni mimi Amar Dachi na mtoa mada na mwasilishaji ni Sheikh Abdulrazak Amiri. Sheikh, hichi kipindi cha jamii, ustawi wa jamii, tunaangalia katika jamii zetu ambazo tunaishi sasa hivi, tunaona kwamba vijana wengi sana hawaoi na wanaoa wanachelewa sana.
Na
Nini tatizo?
matatizo ni mengi sana, lakini moja katika matatizo makuu ni mfumo wa maisha tuliokuwa nao. Mfumo wa maisha kwa maana ya kwamba kwa sisi ambao sasa hivi tunatawaliwa na mfumo wa kibepari, ubinafsi umetawala, na mtu namna ya kutafuta riziki ili aweze kuipata ajitegemee imekuwa ngumu. Katika nchi za Kiarabu pamekuwa sasa hivi kuna uchelewaji sana wa vijana kuoa. Of course, wanapochelewa vijana kuoa, maana yake na wanawake wanachelewa kuolewa. Kwa hivyo inaathiri upande wa pili. Kwa hivyo linakuwa ni tatizo la wote baadaye. Sasa kuna kusingizia maisha na namna maisha yanavyokwenda sasa hivi, na mtu anataka awe na uhakika wa kuweza kubeba yale majukumu, kwa sababu Mtume aliposema man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, katika maana zake ni kwamba mwenye uwezo. Uwezo huu unagawanyika katika mafungu mengi: uwezo wa kimali, kwa sababu lazima uisimamie familia, lakini uwezo wa lile tendo lenyewe ambalo ni muhimili wa ndoa. Sasa utakuta wengine wanashindwa kwa sababu ya hali hiyo ya kwamba uwezo si mzuri. Kwa hivyo sababu za kiuchumi zina play part kubwa sana, lakini sio sababu pekee.
Katika baadhi ya nchi za Kiarabu, miongoni mwa sababu ni ughali wa mahari. Yaani mpaka mtu aoe, ile mahari na vile vikorombwezo ambavyo vinafata mahari, kwamba hapa dhahabu kiasi fulani, vifaa vya ndani, sijui hiki na kile, mpaka mtu awe na uwezo mkubwa. Utakuta mtu anafanya kazi miaka yake mingi anakusanya mahari.
Sawa sawa.
Hili ni tatizo vile vile ambalo Mtume amezungumza kwamba ndoa yenye baraka ni ile yenye mahari ndogo. Kwa hivyo hilo vile vile linachelewesha ndoa kwa wanaume na wanawake. Lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo pia ambavyo vinasababisha watu wachelewe kuoa.
Ndio.
Ile dokoa dokoa, kwa sababu kama mtu anadokoa dokoa kila siku, kwa nini aoe?
Sawa sawa.
Lakini anaponyimwa kudokoa na yeye anahitajia, lazima afanye haraka lile jambo. Na hii inawapa siri watoto wa kike kwamba yani mwili wako si karanga kwamba unamuonjesha mtu ili akiziona zinafaa anunue. Hapana. Unapompa fursa ya kuonja kijana, unamnyima fursa ya kuoa. Ni wachache sana wanaooa baada ya pale. Lakini unapokuwa na msimamo kwamba mimi pia niko tayari na mimi pia nakupenda, lakini njoo kwa wazazi, lakini ndani ya ndoa, ndoa zitakuwa nyingi.
Ndio.
Kwa sababu kila alipojaribu kumlaghai yule binti ili adokoe, milango imefungwa, panaruhusiwa lakini rasmi. Mwishowe ataona huyu ni mwanamke kweli na atakwenda rasmi, kwa sababu anahitajia jambo hilo.
Naam.
Kwa hivyo ile kuwa milango ya kudokoa dokoa iko wazi inachelewesha pia ndoa, kwa sababu lile tendo linafanyika, analipata kwa njia ambayo si halali. Na ubaya zaidi ni kwamba mara nyingine hata watoto anawapata bila ndoa. Kwa nini atumii njia ndefu ya kuitafuta ndoa wakati ambapo kile kinachopatikana ndani ya ndoa anakipata kwa njia rahisi?
Alipe mahari, sijui akae na mtu.
Nalipe mahari, akusanye wazee, au ahojiwe maswali, afanyiwe interview, ndoa, harusi ipangwe, michango. Kwa nini wakati anaweza kupata bila yote hayo? Wakikaa faragha tukichochoroni wanakubaliana yanajiri. Kwa hivyo kuna sababu nyingi sana, lakini hizi ni baadhi tu ambazo nimezitaja. Naam.
Naam, tunaona kabisa kwamba katika jamii zetu hususan za Kitanzania ambazo tunaziona sisi tunazoishi nazo, tunaona kwamba mahusiano ya hawa vijana ambao hawajaoa au kuolewa ni makubwa sana na ni mengi, ambao kwamba penginepo yakawa hata penginepo mengine yanatambulika majumbani kwa wazazi. Unaizungumzaje hali hii?
Huu ni utamaduni mpya ambao tunajaribu kuchukua kutoka kwa wenzetu wa magharibi, na hata sasa hivi kuna lugha sogea tuishi. Utamaduni wa kumruhusu kijana wa kiume kufika nyumbani na kupokelewa na wazazi, japokuwa si mume rasmi, kwa sababu tu eti ni mchumba na hata hajatoa posa na akaheshimiwa. Huu ni utamaduni wa kimagharibi, na upepo huu unaendelea kuvuma kwa kasi sana katika nchi zetu, na hili ni kosa, halikwepo katika mila na desturi zetu hata kabla ya Waislamu. Sisi kama Waafrika halikuwa jambo linaruhusiwa, ni jambo ambalo likikemewa na hata makabila yetu, na pia halimo katika dini zetu. Na hapa mimi nazungumza kwa niaba ya Uislamu, lakini hata wasiokuwa Waislamu ni upepo tu umevuma ukawaingia, lakini pia dini yao haiamrishi hivyo. Sasa hili ni tatizo, na inatakiwa wazazi warejee nyuma kuona namna gani wanaweza wakarudi katika tamaduni zile za asili, kwa sababu kilichokuwepo saizi ni zaidi ya hicho. Ni kwamba mtoto sasa yeye ndiyo ana kauli ya mwisho katika kuamua mume, japokuwa ni binti mdogo. Sisi tunasema kweli ni khiari yake na ni yeye lazima aridhie, lakini ushirikishwaji wa wazazi ni muhimu sana. Hata kama umefika university wazazi wako hawakusoma, lakini wana elimu na maarifa ambayo huna wewe kwa sababu ya uzoefu wao katika maisha yao. Na hapa ndipo ambapo tuelewe maana pana ya elimu. Elimu sio makabrasha na makaratasi tu. Elimu ni ule uzoefu wa kimaisha. Elimu ni namna ya kuishi kwa mujibu wa mazingira yanayokuzunguka, kuyafahamu mazingira yako. Kwa hiyo mvuvi kule Tanga ana elimu ya uvuvi, anajua ampataje pweza, anajua amvuaje samaki fulani.
Ile ni elimu, haihitaji kwamba akae darasani amesoma kivitendo. Sasa mzazi unapomdharau kwa sababu hajakwenda shule, ukaona wewe una vigezo vyako tu vya kuamua, ana experience ambayo anaweza kukueleza, ambayo yeye kaipitia au kaiona kwa wengine, ambayo ni elimu tosha. Kwa hivyo huu ni upepo wa kimagharibi ambao inatakiwa tuukemee na tusiutekeleze katika familia zetu. Mahusiano yoyote yale baina ya binti na kijana wa kiume bila kurasimishwa ni mahusiano haramu katika Uislamu. Bali mtoto wa kike au mke kusafiri safari ya mbali peke yake halijuzu kisheria, hata kama nkwenda hija, bila kuwa na mtu ambaye ni mahram atakayekuwa ni ulinzi kwake, hairuhusiwi katika Uislamu, kwa sababu ya ulinzi wa mwanamke amelindwa katika Uislamu. Kwa hivyo sisi tuna mengi ya kuharibu, na kubwa zaidi namalizia kwa kusema kwa mfano katika shule zetu vijana wa sekondari ni vijana wamepevuka. Unapoamua kwamba wa kike na wa kiume lazima wakae pamoja, unatarajia nini?
Ni amri huwa.
Na madawati pengine ni yale ya kubanana, unataka wakae pamoja, hawatochokozana. Kwa nini wasichokozane? Sasa ndio maana unaona Uislamu kuna vitu kama hivi, kuna mipaka ya kuhakikisha hapa ni wanaume, hapa ni wanawake, au hili ni darasa la wanaume, darasa, kwa sababu tayari ni watu wazima hawa, usiwaite watoto. Ajali yoyote inaweza ikatokea baina yao. Kwa hivyo Uislamu umeweka mipaka ili kuleta ulinzi, si kwa mtoto wa kike tu, lakini na mtoto wa kiume vile vile.
Haya, nao wazazi nao kwa upande wao kiasi gani wanachangia hii swala zima la ucheleweshaji wa ndoa?
Bila shaka wazazi walikuwa na nafasi sana ya kuhimiza. Mimi naweza nikakupa mfano. Unajua Qur'ani inasema waozesheni watoto wenu hawa, na in yakunu fuqara, kama ni mafukara, yughnihimullahu min fadli, Mungu atawatosheleza. Maanake maana alghina pia ni maana yake ni utoshelevu, atawatosheleza kwa fadhila zake. Kwa hivyo hatuna haja sana ya kuogopa hali katika kuwaozesha. Jamii, kuna baadhi ya jamii za Kiislamu mpaka sasa hivi ambazo zina utaratibu mzuri sana. Mtoto anaweza kuwa hana uwezo wa kiuchumi, kijana wako, lakini ukamuozesha akaishi kwa kipindi fulani ndani ya nyumba yako na mkewe, lakini akiwa katika maandalizi ya kutoka ndani ya nyumba ili aweze kujitegemea.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wazee wanatakiwa wajipange kuhakikisha kwamba wanapomuozesha kijana wao mdogo, kwanza ayaanzie maisha pale nyumbani. Kuna maelekezo mengi atayapata yeye na yule binti ambaye ameolewa pale, na yule binti atakuwa ni mtoto wa nyumba ile vile vile. Kisha taratibu watatoka na taratibu watajifunza kujitegemea, kwa sababu hatakuwa kila mara anaomba kwa mzee wake apewe kwa ajili ya mke. Kuna vitu vya ziada atavitafuta mwenyewe.
Sawa sawa.
Sasa wazee wanatakiwa wafundishwe haya, waelimishwe haya, kwa sababu na wao wanaangalia kijana wetu asome, ahitimu, apate ajira, kisha tumuozeshe, ambayo si fikra sahihi. Fikra sahihi ni kumwanzishia wewe maisha ili baada ya pale aweze kwenda mwenyewe. Na
Labda sasa una wito gani kwa hawa walengo wakuu ambao ndio vijana wenyewe? Unawaambia nini kuhusiana na swala zima la kufanya haraka katika swala zima la ndoa?
kwa hakika haya ndio maagizo ya Kiislamu, na tunasema hivi kwamba mnaposema muda haujafika, mbona bado mnafatafata watoto wa kike? Kwa hivyo anayesema muda haujafika ni yule ambaye ameweza kujizuia na wala hana kiherehere na mambo hayo. Lakini madhal unachokoza bado watoto wa kike, madhal bado una girlfriend, una boyfriend na unafanya vituko, huwezi kutuambia muda haujafika. Hivyo vitendo vyako vinaonyesha kwamba muda umefika kweli. Sasa mahimizo ni kwamba asiogope maisha. Idha khifta fi shay'in faqa fihi, ukiliogopa jambo liingie. Unaogopa kutembea katika kiza, tembea, ile hofu itaondoka. Ile ndoa ndio itakayokufanya ujifunze kujitegemea, ujifunze kuitafuta riziki, ujifunze ukue kiakili. Sasa ule msukumo wa kudaiwa nyumbani ndio utakufanya uwajibike, hutokaa katika mbaraza kupoteza muda tena. Kwa hivyo ni changamoto itakayokupa fursa ya maendeleo, ndoa, na Mwenyezi Mungu atatia baraka ndani.
Naam. Naona umezungumzia sana kwa upande wa mwanaume, haya na kwa upande wa mwanamke unamwambia nini?
Na tatizo la upande wa mtoto wa kike ni kubwa zaidi, kubwa kwa sababu utamaduni ulivyokuwa ni kwamba anayekwenda kuposwa Na kuombwa ndoa ni mtoto wa kike. Kwa hivyo mtoto wa kike anasubiri. Mwanaume anaweza kuamua kuoa, mwanamke hawezi kuamua kuolewa mpaka awepo wa kumuoa. Hiyo ndio changamoto. Na wazazi wanaona aibu kumwambia kijana mzuri, bwana kijana, nikupe binti yangu. Na pindi atakapofanya mzazi namna hiyo, ile familia ya pili au yule kijana anaweza kuhisi huyu mtoto ana kasoro, kwa hiyo anasukumiwa mzigo huyu. Huu ni utamaduni mbaya kwa hakika, kwa sababu tukisoma kwa Nabii Shuaib alayhi salam tunaona kwamba alimpendekezea Nabii Musa kuoa mmoja katika mabinti zake. Hakuona haya katika jambo la Mungu. Akamwambia kwa aya katika Suratul Qasas iko wazi kabisa. Akamwambia, je, mimi ni akamwambia uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Mimi nataka kukuozesha mmoja mabinti zangu hawa kwa mahari ya kufanya kazi kwangu miaka 8. Wanasema hijaj kwa maana hija ya kwanza ni mwaka, hija ya pili mwaka mwingine. Baadhi ya mufasirina wanasema, lakini ukikamilisha 10 hilo khiari yako. Wala uridu an ashuqa alaik, sitaki kukutia dhiki na uzito. Na inasemekana alitimiza miaka 10 ikawa ni mahari ile. Huyu alipendekezewa baada ya baba mkwe kuona kijana huyu ni kijana hodari, kijana mwaminifu, kijana ana maadili. Sasa tatizo tulokuwa nalo kijamii ni hilo. Kwa hivyo mtoto wa kike anasubiri, uvumilivu wake unahitaji uwe mkubwa sana. Lakini na sisi wazee tusiwacheleweshe. Tukipata kijana tutafute njia, kama ni unaona haya wewe tuma wengine, hata umwambie bwana wewe tunakuona unafaa, tukupe binti wetu.
Sawa sawa.
Akikataa wewe hujapata hasara yoyote bado, sababu umefanya la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji, hiki ni kipindi cha Ustawi wa Jamii. Tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mambo ya kijamii, ambapo leo tunazungumzia swala zima la ndoa. Tumezungumzia umuhimu wake, pia tukazungumzia vile vile wakati mwafaka kupata ndoa, lakini pia vile vile tukazungumzia kwa kirefu zaidi kwa nini vijana wengi hawaoi. Hili ni tatizo kwa kweli katika jamii zetu, ambapo kwamba tumeona ni vizuri mtaalamu huyu wa masuala ya kijamii Sheikh Abdulrazak apate kulizungumzia ili watu waweze kujifunza kitu, na bila shaka ametoa mafunzo kwa vijana wenyewe, lakini pia vile vile kwa wazazi. Bila shaka kufika hapa itakuwa tumefika mwisho wa kipindi chetu kwa leo. Ungana nasi katika vipindi vifuatavyo. Asante na kwaheri.